Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.
Alo Magufuli. Habari bwana. Uko mbinguni ama uko jehanamu Magufuli? Bwana, unajua mimi nilikuwa nataka nikuulize Magufuli, sasa wewe umeenda mbinguni bwana na umewacha maneno huku nyuma. Saa hii tulikuwa nakaa na amani sisi wa Kenya na wa Tanzania, lakini sasa saa hii kitumbua ameingia mchanga bwana. Hata mimi nilikuwa napanga kukuja kuoa Tanzania bwana. Na mimi nauliza huko mbinguni unavaanga miwani kama wenye ulikuwa unavaa hapa duniani? Oh, uvai miwani. Asante sana Magufuli bwana. Bure kabisa.
Samia Suluhu, unadhani Wakenya ni matako yako? Eh? Wewe unadhani sisi ni we are your ass? An ass we have never even gotten an opportunity to see anywhere on TV. Do you think we are your ass?
God have mercy upon us.
Eh? Wewe kama unatafuta Kenyan husband na wote wenye unatumia text ama DM huko kwa social media wamekukataa ama wamekataa kujibu DMs zako. Sasa sisi unatuletea makasiriko ya nini? If you want a Kenyan husband, it is very simple. You come here to Nairobi, we have got very good hotels. Then make a press conference. Just tell Kenyans that you want Atwoli. Pia yeye amekataa kutoka kwa kiti. Sasa that is your similar type. Kwa sababu Boniface Mwangi kijana mdogo ameenda tour hapa Tanzania. Eh? Boniface Mwangi has gone to a tour here in Tanzania. Nyinyi mnamshika mnamuingiza kwa mabondage camp. Eh? Wewe unashika yeye unaingiza yeye kwa bondage camp. Hata hatujui nini unataka kumfanyia huko. Eh? Samia Suluhu. Unajua there is a sudden obsession that Samia Suluhu is starting to have with Kenyans. And let me speak in Kiswahili so that the Tanzanian people can understand, because sometimes these Tanzanian people, they don't understand anything. They don't. Eh? Huyu Samia Suluhu yeye anashika huyu sijui ni Tundu Lissu sijui Tundu nani, alafu sasa sisi wa Kenya anatuona kama tundu la matako yake. Eh? You can't be arresting somebody in your country and then now you start blaming it on Kenyans. Tunaweza amua. Watanzania mnisikie kwa sababu wamesikiagi English hamsikii. Tunaweza amua tuachane na shida zetu hapa Kenya, we start dealing with that Suluhu of yours. Huyo sijui nani, Idi Amin Mama. Idi Amin Mama, we can come for you. Idi Amin Mama, we can come for you. Sisi hatutaki jokes. Tunaweza amua kwanza tuachane na shida zetu hapa Kenya. Alafu now wewe kudeal na wewe ni rahisi sana. Idi Amin Mama, dealing with you is very simple. Oh, comparing the Kenyan economy with the Tanzanian economy. Are you even out of your mind? Samia Suluhu, are you out of your mind? Huko kwenye watu wanafunzwa hesabu ati moja, moja ukiongeza moja inakuwa mbili. Ati tatu ukiongeza nne inakuwa saba. Sasa that is the place where you want to compete with us hapa Kenya. Things may be hard here in Kenya. But in Tanzania, let me tell you, there are no levels. There is nothing like levels. Kazi ni mawimbo za bongo. Huku mawimbo za bongo zinasikizwa na mamaid. Wacha nisiwaite maid, zinasikizwa na wafanyikazi wa nyumba. Bongo inasikizwa na wafanyikazi wa nyumba hapa Kenya. Huko bongo zenyu mnasikiza nyinyi wote venye mko. Kwa hivyo mkikuja hapa mnakuwa wafanyikazi wa nyumba kwetu.
Msitulete ujinga yenyu bana. Sisi hatuwezi kubali watu wetu ati wanashikiwa huko, wanaingizwa kwa mabondage camp. Kwani huo president wenyu anataka kufanyia nini hao? Akitaka Kenyan husband anakuja hapa, anaweka press conference, anaambia watu habari zenyu, nataka Atwoli, kwa sababu yeye pia amekatalia hiyo kiti, ama anaweza chagua anybody else of the similar types. Msicheze na sisi. Tunaweza amua tunaacha shida zetu hapa Kenya, tumalizane na zenyu kwanza, alafu turudi. Sisi hatuna haraka, hatuna haraka.
Leo nataka tumalize story sisi na hawa watoto wetu wa Tanzania. Tanzania, nyinyi ni mazuchu. Nyinyi mkikaa mtandaoni mkisema sijui yetu Tanzania iko juu, population gani iko juu? Hmm? Tanzania kwani nyinyi mnasemanga ati mko na game park, sijui buga la wanyama? Hamna. Nyinyi hamna lolote. Kenya ndiye iko na buga la wanyama, iko na game park, wazungu wote wakikuja huwa wanaenda Kenya kuja kuangalia wanyama, eh? Nyinyi kama mngekuwa na buga la wanyama, mbona mlikosa kitu ya kuweka kwa bendera mkaweka wale mazuchu? Kwa nini mliweka hao mazuchu? Hebu angalia Kenya kuna buga la wanyama, tukaangalia tu kitu yenye inaweza bamba Kenya ni simba wawili. Ni vidume. Eh? Mandume tukiweka pale. Alafu kuna nchi nyingine. Kuna nchi nyingine mimi nashangaga nayo. Walikosa tu kitu ya kwenda msituni kuangalia kuweka kwa bendera, kuona waweke kuku. Tena ngoli. Hmm? Hawa mnaweka ngoli kwa bendera. Eh? Hii kaunti mbili. Kwanza hii kaunti ya ngoli, huyo mtu wake amechanganyikiwa. Hii kaunti ya wamama wawili hawa, huyo mwenye anaongoza amechanganyikiwa. Sasa kuna simba Kenya wanajiongoza wenyewe kwa wenyewe. Hata president akivuka mpaka anapigwa na kiatu. Tanzania kila mtu uko ni Zuchu.
Kumbafu nyinyi. Think twice.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu. Na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa ananga heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga. Na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na Pididi matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunoe mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Mwanamke aingiwe mbele, nyuma ni chafu kutoa takataka. Diamond anaingiwa nyuma. Mbafu wewe. Stupid.
Tumeshaingia kwenye midomo ya Wakenya, kwenye midomo ya mamba. Ndio ambao kabla hujavuka mto usitukane mamba. Sasa sisi tukatukana mamba kabla hatujavuka mto. Mama umeshatuingiza kwenye mdomo wa Wakenya. Sasa hivi tutasikia kila aina matusi ya Wakenya. Kama waliweza kumpiga rais wao na kiatu cha uso, na sisi sijui tutaingia wapi? Imagine mtu anatoka Kenya anaenda kupiga kura Uganda. Imagine. Anaenda anafungia eti ofisi eti ya Freemason. Imagine eti ofisi ya Freemason naye inafungiwa. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia mtu anafungua polisi yake binafsi. Kenya hiyo hiyo. Kenya hiyo hiyo pia. Yaani mtu amelewa huko anapigia zimamoto. Anapigia zimamoto, zimamoto inaingia wanaenda pale wanamkuta mtu amelewa. Eti anaulizwa maswali, moto upo wapi? Anakuambia usubiri tu utakuja. Imagine. Mungu wangu wa Kenya Jamani, kwani nyinyi wazazi wenu nyinyi mama yenu na baba yenu walizaliwa lini? Yaani mama yenu na baba yenu ni wana kina nani yani? Ni nani?
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.
Maneno yao nimeyasikia, maneno yao. Maneno yao nimeyasikia, maneno yao.